بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi ndugu zangu Waislamu kupandia ngazi ni wasia ambao nakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu, sote Waislamu tumche Allah tabaraka wa taala, na tuwe wenye kusikia na kutii. Waislamu tuwe wenye kusikia na kutii, ndugu zangu Waislamu, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani wa akhawati, rahilun man rahala indana nadhirun lana. Watukufu Waislamu, safari ya waliotutoka miongoni mwetu ni kisomo kwetu sisi tuliobaki. Wale ambao walituacha katika uwanja huyu wa dunia, yatosha ndugu zangu, iwe ni kisomo kwetu. Wa hadha almautu dana minna qad dana. Na hii inatangazia wazi ndugu zangu kwamba kifo kimeshatusogelea watukufu wa Islam. Warahilu qaruba wala zada indana. Lakini kinachosikitisha ndugu zangu Waislamu ni kwamba safari kila siku inasogea, lakini ukiwatazama hao wenye kusogelewa na safari, maandalizi hakuna, pamba ya safari hawana. Falghanima talghanima ya ibadallah, watukufu Islam, Mwa hizi siku ambazo tumo ndani yake ni siku za mavuno, ni siku za kupata ngawira watukufu wa Islam, ni siku za mavuno. Falghanimata alghanima qabla alla taubata tunal. Jitahidi Muislamu uyafanye mazuri, uvune, maana tuko katika msimu wa mavuno, kabla haijafikia wakati ambapo tauba haitakubaliwa tena, wala fidia mtu atakayeitoa haitokubaliwa. Arullaha min anfusikum khaira, waja wa Allah mwa hizi siku muonyeshe Mola wako ushujaa wako katika kufanya mazuri, muonyeshe Allah utaalamu wako katika kufanya mazuri, muonyeshe Allah ushujaa wako katika kutenda mema. Fabiljiddi faza man faza, kwa jitihada walifaulu waliofaulu. Wa bil azmi jaza man jaza, na kwa kuchukua uamuzi madhubut wamepata zawadi, walipata zawadi waliopata. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, mwana Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fi Ramadan, alikuwa mjumbe wa Allah akijitahidi kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairihi, jitihada ambayo ilikuwa haipatikani katika miezi mingine. Fala ilaha illa Allah. Watukufu wa Islam, mwezi wa mavuno huyu, lakini utazame umma, hadithi ikaipokea Imamu Muslim, utazame umma kwenye huko, watukufu wa Islam. Ibadallah, hadha awanu aljiddi in kunta mujidda, ndio fursa sasa hii ya mtu kujitahidi ikiwa kweli wewe ni mwenye kujitahidi. Hadha zamanu taabudi in kunta mustaidda, ndo wakati wenyewe sasa wa mtu kufanya jitihada za hali ya juu, wa mtu kufanya ibada kama kweli uko tayari, ndo wakati umefika ndugu zangu Waislamu. Kam huwa Ramadan qad marra alaina fima mada sininan adada. Jambo la kusikitisha Waislamu, ni Ramadhani ngapi zishatupitia? Miaka mingi tu ndugu zangu Waislamu. Wama nara taghayyuran kathiran fi hayati kathirin minna, wama nara taghayyuran kabiran fi hayati kathirin minna. La kusikitisha ndugu zangu, hoja sio kufunga tu miezi ya Ramadhani, lakini mbona mabadiliko hayaonekani katika wengi miongoni mwa Waislamu? Ashafunga Ramadhani 10, ashafunga Ramadhani 20, lakini kila ukimtazama ni yule yule tu. Lasdadan fil ibadat, sio kwamba eti baada ya Ramadhan au basi hata katika mwezi wa Ramadhan utamwona ni mwenye kuzidisha ibada, hapana. Wala ishtinaban likathirin min as-sayyiat, wala sio katika mwezi wa Ramadhani au baada ya Ramadhani eti utamwona ameepukana na maasi. Bado pamoja na kufunga angaliki yule yule. Kuna siri gani hapa ndugu zangu Waislamu? Ndio kisomo chetu cha leo. Kwa nini watu hawabadiliki? Kwa nini watu hawafaidiki na mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani? Wama dhalika wallah illa lianna almahrumina fi shahri sawmi kathir, isipokuwa tuta sababu ndugu zangu ni kwamba wengi katika wenye kusaumu mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, wamenyimwa mazuri ya mwezi wa Ramadhani. Mahrumun, wamenyimwa. Kisomo chetu cha leo ni hicho, almahrumuna fi shahri Ramadhan, walionyimwa mazuri kutoka kwa Allah katika huu mwezi wa Ramadhan. Na ndugu zangu, wallahi hiyo ndio hasara kwa maana ya hasara. Yani Muislamu uingie mwezi wa Ramadhani kisha ukose mazuri ya Ramadhani, fa anta mahrum, kweli wewe umenyimwa kabisa.
Umenyimwa mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, wallah, mahrumun ma dhaqu abakha Ramadan wa ladhatahu, wanakuwa hawa wameingia katika mwezi wa Ramadhan lakini hawakupata kuipata ile harufu nzuri, hawakupata kuipata ile ladha ya mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuwa wamefunga. Yamdi Ramadhanu tilwa Ramadhan, ndiye wale utakuta Ramadhani inapita nyingine inakuja, inapita nyingine inapita. Wa dhikrayatuhum fihi, kumbukumbu ambayo Ramadhani inayoachia. Sikiliza, hii ndio kumbukumbu Ramadhani inayoachia. Subatu naumi bin nahari tawil, kumbukumbu ya kwanza Ramadhani inayoachia ni kwamba bwana, katika ule mwaka bwana nililala, ilikuwa sio kawaida. Nilikuwa nikianguka mkitanda asubuhi naamka alasiri, hata adhuhuri sisali. Yani kumbukumbu ya Ramadhani inayomwachia ni kwamba alikuwa akilala sana mchana. Wasaharun sahibun billaili ala alqali walqil. Na kumbukumbu nyingine, wakati wa usiku Ramadhani inamwachia kumbukumbu ya baraza maligala, kwenye qila waqala, maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mtu anakesha vikao vya karata, vikao vya ludo, vikao vya dame. Ndio Ramadhani imemwachia. Maana watu wengi wanajua kwamba Ramadhani ni mchana, usiku anakuwa na uhuru wa kufanya anayeyataka. Mahrumun, hao ndio walionyimwa. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuwatazame kwa pamoja kwa dakika zetu hizi chache wale walionyimwa mazuri katika huu mwezi wa Ramadhani. Allah anamuomba asitujalie kuwa miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Minal mahrumin ibadallah, katika walionyimwa katika huu mwezi wa Ramadhan, man sama min halalin wa aftara ala alharam. Katika walionyimwa katika mwezi wa Ramadhani, ukitaka kuwajua alama zao ni wale ambao wamefunga halali lakini wanafuturu haramu, wamejiziwia halali kila wanagobera kwa lugha ya mjini, wanakula mambo ya haramu. Ni ajabu sana watukufu Waislamu, wallahi ni ajabu ndugu zangu, wanafuturu katika haramu. Swama anil akli washurbi mimma ahalla Allah, wamejiziwia wakaacha kula wakaacha kunywa katika mwezi wa baraka wa Ramadhan. Walam yasum anil ghibati wan namimati wal batili wazur, lakini hawakuacha utesi, hawakuacha uongo, hawakuacha mambo ya batil. Wamesaumu lakini wameendelea katika mambo yao. Baraza za kahawa zimeendelea na mazungumzo ni yale yale ya kabla ya Ramadhan, historia ni zile zile za kabla ya Ramadhan, utesi, uongo, mambo ya ufidhuli yanaendelea kama vile vile, kama kwamba Ramadhani kwao hayawashtui. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Macho hayainami chini. Wanawake wakipita wakipanda wanateremka, yuko nao, lakini amefunga tu kwa kuacha kula na kunywa. Mahrumun, hao ndugu zangu wamenyimwa mazuri kutoka kwa Allah. Rawa al-Bukhari fi sahihihi, al-Imam Bukhari katupokelea hadithi kutoka katika sahihi yake ndugu zangu, kupitia sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaisa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Maneno matukufu ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yule ambaye hatoacha maneno ya uongo na kuyaweka katika matendo, kaula zur, wamekusanya wanazuoni kila neno ambalo atakalolitamka Muislamu lenye kumchukiza Allah limeingia humo. Mazungumzo yoyote yale ambayo utakayezungumza yamfurahishe Allah ameingia katika hii hadithi, ambaye hatoyaacha. Watu wameikaa kwenye baraza wako msiasa, watu wameikaa kwenye baraza wako mpira, hawana fursa ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawana fursa ya kusoma kitabu cha Allah.
Ambaye hatoacha maneno ya upuuzi, maneno ya uongo, maneno ambayo hayamridhishi Allah na kuyaweka katika matendo, na matendo ya upuuzi, matendo ya ujinga, michezo ambayo haikubali Allah, ambao hawatoacha hayo. Na pia anasema falaisa lillahi haja, hao watu hakuna shida yoyote kwa Allah an yada ta'amahu wa sharabahu. Sio lazima kwa watu wangoje kuna kuacha chakula chao au wangoje kuacha kinywaji chao, maana hao hawajafunga sawa sawa. Kabla sijaendelea, wengi Muislamu ananiuliza, yani kwa maneno yako unataka kutuambia sasa kumbe nisifungi? Ukitaka uache basi unaweza unanitisha mimi, sisi wengine tutafunga hapa msikiti mzima umesoma. Wewe ukiacha unaidhulumu nafsi yako. Kwa nini hausemi basi acha niache utesi? Kwa nini hausemi acha niache ludo? Kwa nini hausemi acha niache dame? Kwa nini hausemi niache karata, niache utesi, niache usutwa? Kwa nini hausemi uache hayo mpaka uache swaumu? Inna lillahi mahrumun. Ukimwona huyo mwenye hiyo sifa, basi elewa huyu amenyimwa mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, minal mahrumin, katika walionyimwa, usikiliza vizuri, man yasumu wa huwa la yusalli wal iyadhu billah. Katika walionyimwa mazuri ya Ramadhan ni wale Waislamu wanafunga lakini hawaswali, au amefunga anasali anavyotaka yeye, sivyo anavyotaka Allah. Wallahi, jambo linashangaza Muislamu, mwezi wa Ramadhani ameswaumu, kaacha kula, kaacha kunywa, lakinahu la yusalli, msikitini haonekani, na akija msikitini anajikokota kama kwamba ameng'olewa kabisa. Famathaluhu kamathali alladhi yabni baitan ala alma. Wanachuoni wakasema mfano wa mtu huyu ni mfano wa mtu ambaye kajenga nyumba juu ya maji, haitodhibiti, haitokuwa imara hiyo nyumba. Fa amthalu haulai innama yasumuna mujaratan linnasi wa hayaan waliyadhu billah. Mfano wa hawa ndio wale ambao wanafunga kwa kuwafata tu watu tu, kiingia mjini na anasikia haya isionekani yeye amekula, au mke wake atamshangaa au mume wake atamshangaa, mbona umekula? Lakini anaamua afunga na shida hivyo hivyo, anaswali kwa siku swala mbili, swala tatu, anasali anavyotaka. Ukiona uko na hii sifa, jijue ya kwamba wewe ni minal mahrumina, ni miongoni mwa wale ambao walionyimwa mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wanaswaumu tu kwa ajili ya kuogopa macho ya watu basi. Allah anawatangazia katika surati Nisai aya ya 108. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Yastakhfuna minan nasi, wanawaogopa watu, wanawachelea watu, wanawasikilia haya watu. Wala yastakhfuna min Allah, lakini hawamwogopi Allah wala hawamwogopi, hawamsikilii haya Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Afu wanasahau kwamba huyo Allah ambaye hawamuogopi, huyo Allah ambaye hawamsikilii haya, yeye ndio yuko pamoja nao pindi wanapopanga mikakati yao usiku katika maneno yasiyomridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah yote wanayotenda ameyazunguka Allah tabaraka wa taala. Mahrumun, hao ndio walionyimwa. Wa minal mahrumina kadhalika, miongoni mwa walionyimwa ndugu zangu Waislamu, man yashuru anna ramadana kabtu hurriya wa man'u shahawat. Inatia uchungu wa Allah. Wallahi, ukitaka uelewe uzito, kama tungelikuwa na uwezo wa kuwauliza ndugu zetu waliotangulia huko mbele ya safari, wamelazwa makaburini, watueleze uzito wa huyu mwezi na ubora wa huyu mwezi, ungeshangaa ndugu yangu Muislamu. Minal mahrumina, miongoni mwa walionyimwa mazuri ya Ramadhan, Ni wale ambao man yash'uru anna ramadhana kabtu hurriyat, kwamba mwezi wa Ramadhani umekuja kumnyima uhuru, umekuja kumbania, umekuja kumnyima raha yake. Wa manu shahawat, umekuja huu mwezi kumnyima raha yake. Wa yasumu ala madadin wa huwa kari, anasaumu lakini sio kwamba amefurahi ndani ya roho, anasaumu na huko amekerahika. Bana, hii si dini bana, ni basi tu tumezaliwa bana, lakini ni dini ngumu. Yasumu wa ala madad, anasaumu Muislamu wa huwa kari, amekerahika. Ramadan hadiyatan min Allah, zawadi kutoka kwa Allah anakupa Muislamu. Unakerahika Muislamu, unakerahika kweli. Wayatamanna law intaha shahru Ramadan fi asra'i waqtin, bali mtu katika dua zake, katika matamanifu yake anatamani Ramadhani imalizike mbio mbio, imwachie apate ule uhuru. La haula wala quwwata illa billah. Maisha gani tunayoishi ndugu zangu Waislamu? Ramadhani imekukuta huko mzima. Idraku Ramadhani, unajua kudiriki tu mwezi wa Ramadhani ni neema wallahi. Acha kwanza mengine na thawabu na ibadat. Idraku Ramadhani, wewe tu kudiriki Ramadhani kakukuta huko mzima ni neema iliyokuwa ya kawaida. Lakini kuna watu anaomba, anatamani Ramadhani iondoke mbio mbio. Famathaluhu la yataladhadhu bil ibada wala yatlubu al-ajra fi fi'liha. Hao ndio wale ambao hawana ladha ya ibada za mwezi wa Ramadhani. Utaona wanakuja kusali kwa uvivu. Tarawih ikianza, akijikaza atasali rakaa zake mbili, akizidisha atasali rakaa nne. Unamwona kijana anasimama anaondoka, anawacha wazee. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa aina tadhhabuna ya shabab alislam? Wapi tunakwenda vijana wa Kiislamu? Wallahi kwenye mambo ya kidunia unamkuta ameshupaa, jasho zinamtoka, lakini kwenye ibada tarawih, unaona mwezi tariki watu wamepungua msikitini na hawendi mbali, utawakuta kwenye ligala. Ukiyaona hayo minal mahrumina, jua hawa ndo wale walionyimwa mazuri. Hawezi akaelewa Ramadhani ni kitu gani, eti akimbie ibada. La, mfano wa hao la yataladhadhu bil ibada, hata akiwa ndani ya ibada hasikii ule uhondo wa ibada, hasikii ule utamu wa ibada. Hata usikiaje na yeye amekirahika, hata usikiaje na yeye amechukia, hata usikiaje utamu wa ibada na yeye anatamani Ramadhani iondoke, kwamba Ramadhani imekuja kumuondolea uhuru wake, imemnyang'anya uhuru, imemziwia mambo yake. La haula wala quwwata illa billah. Watukufu Waislamu, neema ya Ramadhani, kuna siku utaijua hiyo neema, iko siku utajua uzito wa hii neema ya Ramadhani na utakuwa tayari umeshachelewa. Wala mtu kama vile huyo ndio miongoni mwa wale ambao hata ujira wa Ramadhani au wa ibada yeye haombi, hawezi kainua akamwomba Allah na kuomba unikubalie saumu yangu, hana huyo muda, anafunga kisha anamwachia Allah, eti lugha yao ya mjini atajaza yeye mwenyewe huko, atachoandika ndio hicho hicho tu. Mahrumun, hawa ndio wale walionyimwa. Allah anatangaza ndani ya kitabu chetu kitukufu, ndugu zangu Waislamu, katika suratu Al-Anbiya aya ya kwanza mpaka aya ya 3, Allah anatangaza: A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, lahiyatan qulubuhum. Ya Allah, hawa ndio wale walionyimwa. Iqtaraba linnasi hisabuhum, watu maskini wanatembea, watu wamo katika vurugu, wamo katika madhambi. Allah anasema iqtaraba Fi hisabuhum, watu hesabu imewasogelea, kifo kimewasogelea, kiyama kimekuwa karibu yao, lakini ukiwatazama wahum fi ghaflatin mu'ridun, wamo katika kughafilika, maneno ya Allah wanayapuuza. Ma yaatihim, hawajiwi min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiwi na mawaidha wallahi mapya kutoka kwa Allah. Ramadhani bado siku tungali siku 10 na mapya bado mawaidha kutoka kwa Allah. Ma yaatihim, hawajii kutoka kwa Mola wao mawaidha, min dhikrin min rabbihim muhdathin illa stama'uhu wa hum yal'abuna, wanayapokea hayo mawaidha huko katika kucheza, wanayapokea mawaidha hawana muda. Unamkuta mtu kwenye sijui michezo ile ya mipira sijui nini. Watukufu wa Islam, mpaka mwezi wa Ramadhani hausikii haya Muislamu, hausikii haya wallahi, hausikii haya wallahi. Eti wa DJ sasa ndio imani imepanda, wameondoa mziki hivi ni kaswida. Tumeyatoa wapi hayo? Umeyatoa wapi hayo ya kaswida? Umeyatoa wapi? Maisha yetu sisi ni Qur'ani kwenda mbele Muislamu. Maisha mazima ni Qur'ani. Maisha mazima ni Qur'ani ndugu zangu Waislamu. Ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abuna, hawajiwi na ukumbusho na mawaidha kutoka kwa Mola wao, mawaidha mapya. Mwaka mpya wengine huwa Ramadhani Allah ametuongeza, illa istama'uhu wa hum yal'abun. Watu wanapokea Ramadhani kwa mchezo tu, ni wale wale. Allah akasema lahiyatan qulubuhum, usishangae ewe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho zao zishakufa, roho zao zimepumbaa, hawajui wanatoka wapi wanakwenda wapi. Hum alladhina lam ya'rifu qimata shahri Ramadan, ndio wale ambao hawajajua valer, hawajajua thamani ya mwezi huyu wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Au arafu fa'aradu an, au wamejua thamani lakini wamepuuza tu, hawataki tu, hawataki. Maashara almuslimin, akrimu dhaifakum bil amali salih. Waislamu, mpokee mgeni Allah amekufikishia katika mwezi wa Ramadhani, amekukirimu mwezi huu wa Ramadhani, mpokee mgeni na umkirimu kwa matendo mazuri. Acha uvivu Waislamu, wallahi bado ungaliki na fikra za mipira. Wallahi unamkuta mtu programu yake ya entraînement kila siku ni ile ile. Kama uulize programu ya dini yake sasa mwezi wa Ramadhani, hapana. Unakutana kijana wa Kiislamu anatoka kwenye entraînement, jasho zimemjaa, hata swalatul magharibi ya swali. Miezi mingine haramun, Ramadhani itakuwaje? Ashadu ni zaidi, ndugu zangu Waislamu. Wallahi malaika wanatutazama wanatushangaa, hawa ni Waislamu, hawa kweli wanaelewa uzito wa huyu mwezi? Mahrumun, hao ndio wale walionyimwa. Hata afunge Ramadhani ngapi atabakia ni yule yule. Allah tunakuomba utukinge. Akrimu dhaifakum bil amali salih, mkirimuni mgeni wenu kwa matendo mazuri. Washtinabu ma la yaliqu an, na kujiepusha na yale ambayo hayaendani na huyu mwezi. Fa wallahi, na hapa ndugu zangu, niko kwenye mimbari ya Nabii Muhammad, la yandamanna kullu insanin yawm alqiyama, kila mwanadamu atajuta siku ya Kiyama. In kana muhsinan, hata akiwa ni mwenye alikuwa anatenda mazuri atajuta siku ya Kiyama. An la yakuna zdad, atajuta wallahi, ningeprofite Ramadhani nikazidisha matendo zaidi, nikazidisha kusoma Qur'ani, nikazidisha dhikri, nikazidisha kujitolea. Atajuta hata mwema. Ikiwa mwema atajuta, mnasemaje mwovu? Wa in kana musia, na akiwa ni mwovu atajuta. Alla yakuna sta'tab, atajuta kwa nini hakupata fursa. Alipewa fursa ya kumwomba Allah msamaha, lakini hajamuomba Allah msamaha. Mahrumun, hao ndio walionyimwa ndugu zangu.
Alkhasiru almahrumu ibadallah, mwenye hasara na aliyonyimwa waja wa Allah, huwa alladhi yadkhulu ramadana thumma yakhruju minhu mithlama kana qabla ramadan au aswa. La ilaha illa Allah. Waliopata hasara katika mwezi wa Ramadhan, walionyimwa katika huu mwezi ni yule ambaye anaingia ndani ya mwezi wa Ramadhan mpaka Ramadhani inaisha, anatoka yuko vile vile, au anatoka Ramadhani ni mbaya kuliko kabla ya Ramadhani. Wallahi, siku ya Laidi anakwenda kwenye maasi na spidi ambayo mwaka mzima kuifanya. Yani Ramadhani anaikanyaga kwa miguu, anaiponda ponda, anamuonyesha Allah ushujaa katika kumwasi. Watukufu wa Islam, lam yurithu Ramadhanu indahu taubatan wala istighfara. Ramadhani pamoja na ubora wake haikumpa fursa ya kumwomba Allah msamaha, na tumeahidiwa msamaha mara tatu katika huu mwezi. Hicho ni kisomo kingine, mara tatu katika huu mwezi. Hadithi imekuja katika mfumo mmoja, inabadilisha neno limoja limoja tu. Man sama Ramadhana, zote sahihi Muislamu. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi ya pili, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi ya tatu, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah anaahidi msamaha mara tatu. Ramadhani inaisha, mtu hakupata msamaha wa Allah. Mahrumun, hawa ni katika wale walionyimwa ndugu zangu Waislamu. Allah Mtume anasema atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kwamba ni amri ya Allah na akataraji malipo kutoka kwa Allah, basi huyo atasamehewa madhambi yake. Atakayesimama katika visimamo vya usiku mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kwamba ni amri ya Allah na kutegemea na kutaraji malipo kwa Allah, Allah atamsamehe. Atakayesimama kutafuta usiku wa Lailatul Qadri kwa imani ya kwamba ni amri ya Allah na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, Allah atamsamehe madhambi yake. Ahadi tatu Muislamu, Ramadhani imalizike haukupata katika hizo ahadi. Ma hadha, ma hadha, aina imanuka, imani yako utasema imesimamia wapi Muislamu? Ahadi tatu zote zipite hivyo, lakini utazipataje? Na wewe uko katika makundi maligala, utazipataje? Uko katika miziki utapataje? Uko katika mipira utapataje? Uko mbali kabisa ya ibada za Allah tabaraka wa taala. Al-khasiru al-mahrum, mwenye hasara na aliyenyimwa, huwa alladhi la yusari'u fil badhli wal ata'i was-sadaqat. Katika walionyimwa ndugu zangu, kuna watu Allah amewapa uwezo, wallahi, watu Allah amewatukuza akawainua, akawapa uwezo, pesa wanazo, wallahi Ramadhani hawana ile fikra hata ya kutazama maskini mmoja amsaidie, ajitolee, hawana ule uharaka wepesi wa kutoa. Falam ya'rifi alfaqiru walmiskinu lahu baba, mpaka amefikia mafakiri na maskini hawasogelei kwenye mlango wake, maana wanamjua ule. Hata ukenda pale hakuna chochote, hata ukenda pale hakuna chochote. Lam yaqtadi binabiyihi sallallahu alayhi wasallama, bado hajamuigia mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alladhi kana akrama wa ajwada an-nas, ambaye alikuwa ni mkarimu na mwenye kujitolea kuliko watu wote. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lakini ukarimu wake mtume ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhan. Wako wapi matajiri wa Kiislamu? Tazama pembezoni kuna maskini Muislamu, wallahi namuona mama mmoja ananijia nyumbani machozi. Tumegawa tu sadaka ndogo tumeletewa na ndugu zetu Waislamu, tumezigawa ndugu zangu, tunapewa idadi katika mji mzima, wagawie watu 150 katika mji mzima. Haiwezekani ndugu zangu Waislamu kwamba utawaeneza wote, kisha umepewa amri usibadilishi, mizigo imefungwa ni hivyo hivyo tu. Wallahi mizigo inaisha, anakuja mama mjane na watoto 6 Waislamu. She, mimi nitafanyaje? Unashangaa.
Unakosa la kufanya. Wako wapi matajiri? Imani yetu, mapenzi yetu yako wapi ndugu zangu Waislamu? Mahrumuna hao ndo wale walionyimwa mazuri kutoka kwa Allah. Min almahrumat man idha mana'aha alhaid wan-nifas min as-sawmi fala tahtami bitilawati alquran wala tahtami bidhikri llah wala al-istighfar. Miongoni mwa walionyimwa hasa upande wa kina mama ni pale akiwa msiku zake, imo katika siku zake za mwezi au katika damu ya uzazi nifas, basi anaona amepata konje, Ramadhani kwake ni kulala tu. La haula wala quwata illa billah. Hata kama ukufunga, kitabu cha Allah kiko wapi? Soma Qur'ani, fanya dhikri, fanya istighfar, toa muda wa kumsogelea Allah. Lakini ukimwona maskini hajitambui, jua kwamba huyo minal mahrumat, huyo ni katika wale ambao walionyimwa. Wa kam wallahi min tami'i bulughi hadha ash-shahri ma balaghahu. Ni wangapi ndugu zangu waliokuwa wanatamani kudiriki huyu mwezi lakini hawakudiriki. Wa kam min muammilin idrakihi fama adrakahu. Wangapi walikuwa wanatarajia kwamba wataudiriki huyu mwezi lakini hawakudiriki ndugu zangu Waislamu. Fajaahu almautu faahlaka, mauti imempiga surprise, mauti imemtokea ghafla, akajikuta mtu ameondoka. Kuna wenyewe ndugu zangu ameondoka, panabakia masaa tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, panabaki masaa. Watukufu wa Islam, Allah anamwambia wewe, nishakupa Ramadhani nyingi haujabadilika. Au Allah ni mja mwema, lakini anamwambia ishia hapo hapo. Mimi na wewe na madhambi yetu tunaingia Ramadhani bado tungaliki ni wale wale. Kuna siku utatamani kuomba msamaha, utakosa hiyo fursa. Nitamalizia na mtazama Firaun alayhi laana. Dakika za mwisho ndugu zangu, amepewa mali, kapewa ufalme, kapewa matukufu, kapewa muda, katumiwa mtume Musa na ndugu yake Harun alayhima wa ala nabiyina salatu wasalam, wamemlingania, lakini roho yake imekataa kabisa. Dakika za mwisho anaamua sasa kumuua Musa na Bani Israila wasage sage. Allah akamwambia hapa tumefika mwisho hapa, na wewe itafikaga hiyo siku ambayo Allah ataweka full stop. Imefika mwisho. Musa anavuka bahari, Allah amempasulia njia, ameshafika kule. Firauni anawaambia watu wake, anajipiga kifuani, si nilikwambieni kwamba mimi ni Mungu, ona nimekutayarisheni njia ili nimkamate Musa. Walivyoingia wafika katikati, mbele hapaoni, nyuma hapaoni. Sadara qararan min qibali aljabbari jalla jalaluhu, ilitoka amri kwa jabbaru samawati wal ardi, amri kwa Allah, ya bahar kun kama kunta, bahari rudia kama ulivyokuwa. Maana hata Mtume Musa alitaka kupiga fimbo bahari, akamwambia stop, iache hivyo hivyo, kuna kitendo hapa nitafanya, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Firauni katikati ya maji anaanza kumeza vibaba, akaona hapa nimekwenda, dernière minute, dakika za majeraha, alitoa shahada, alitoa shahada akatangaza, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana, anajisema yeye, wa ana minal muslimina. Firaun alitoa shahada dakika za mwisho, Allah, nimeamini ya kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola wanayemwabudu wale wa Israeli wamepita mwa hii bahari wale, wa ana minal muslimina, na mimi ni miongoni mwa wale wa Bani Israila, ni miongoni mwa Waislamu. Firaun alitoa shahada dakika za mwisho, fajaat ijaba, jibu likaja lizito. Jibrili pembezoni mwake alizoa mchanga akambugiza nao kinywani, ikaja uslubu ya Qur'ani gharib, ajabu wallahi. Alana, wewe leo leo leo, alana waqad asaita qabl, leo Firauni ndio unatoa shahada, leo ndio Unatangaza iman, umeasi muda mrefu, kuna siku itafika. Kuna siku Allah tunakuomba utusamehe ya arhamar rahimin. Allah ajalia hii Ramadhani tuwe wazuri mbele yako, tutubie tauba za ukweli. Watukufu wa Islam, ichukue kama hii ni fursa yako ya mwisho. Wallahi, Firaun alitoa shahada, alitoa shahada, alitoa shahada tena wakati wa kufa Allah anamwambia hapana. Malaika Jibril anamjaza mchanga kinywani, kisha anamwambia, anamsimanga, wewe leo waqad asaita qabl, muda mrefu umo katika maasi, wa kunta minal mufsidina, ukawa miongoni mwa wafisadi wenye kufanya vurugu. Bani Israila, ndugu zangu, Musa alivyowaambia kwamba Firauni amekufa hawakuamini. Wakasema Firauni hawezi akafa, mpaka anaita yeye ni Mungu, hata kufaje? Allah ndiye akaweka akasema, falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah tunakuomba utusamehe ya arhamar rahimin. Allah usituadhibu kwa makosa yetu ya rabbal alamin. Allah akatoa amri kwa anamwambia mwili wa Firaun, falyauma nunajika bibadanika, sio biruhika, bibadanika, tutauhifadhi mwili wako iwe ni kisomo kwa watakao kuja nyuma yako. Hautaliwa na samaki, hautaoza, tutauhifadhi mwili wako iwe ni kisomo. Unataka na wewe iwe hivyo, Allah anayaweza. Wallahi huu mwezi uko na nguvu, unafunga unavyotaka. Na kuna wengine vijana wa Kiislamu anakula mchana. Amenichia kijana auliza ulizo linatia uchungu kwamba shekhe, nilikuwa nacheza cheza na mwanamke chumbani, maji ya uzazi akanitoka, nitafanyaje? Fi shahri Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, bado anacheza na watoto wanawake. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Allah anaweza kufanya ukawa kisomo kwa wengine, asikuui akakuacha katika hii dunia ukawa paralize, umeikaa hapo maisha yako mazima, unalishwa kama mtoto, unasubiri tu siku yako ya kufa. Allah tunakuomba usituadhibu kwa makosa tunayoyafanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muda ndugu zangu umetuacha mkono, hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairul man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.